Comment la saison 2022-2023, comment ça a été pour toi? Si tu peux nous donner ton avis sur cette saison.
Bon, saison ezalaki un peu difficile parce que touta dehors kobima champion, baéquipe nyonso bayaki na motivation mpe babima champion. Vi adversaire na biso, adversaire direct na biso mpe ayaki bien, donc eyaki saison moko difficile. D'abord na ebandeli ezalaki bien, mais na suka ekomaki un peu difficile. Il fallait que tozala un peu concentré na kolemba mpe etalaka tobeti bamatch ebele, toza vraiment, tozalaki vraiment fatigué, mais tosali effort ya kozwa oyo eza nécessaire, oyo eza coupe, donc c'est ça quoi.
Ilikuwa msimu mgumu sababu kwanza msimu uliopita walikuwa mabingwa, so haikuwa tena rahisi msimu huu uwe tena rahisi kuchukua ubingwa, na ukitokana na mpinzani wao ambayo ni direct ambao alikuwa anawafuata nyuma, ni mpinzani mzuri, ilifanya ligi kuonekana kuwa ngumu. Mwanzoni ilianza kuwa sio ngumu, lakini kabla siku zinaenda, ligi inakaribia mwisho, ikaenda na kuwa ngumu, na kutokana pia na uchovu, wamecheza mechi nyingi sana za kimataifa na za ligi, lakini cha msingi na muhimu ni ile kuchukua ubingwa, ndio ilikuwa jambo la muhimu, kuchukua makombe.
Ipi siri ya mafanikio kuchukua ubingwa lakini pia ngao ya jamii, nikimaanisha ubingwa wa Azam Sports Federation Cup pamoja na ligi kuu ya Tanzania bara na shirikisho kufika fainali?
Qu'est-ce qui a été c'est-à-dire qu'est-ce qui a été le secret, nini ezalaki secret ya réussite ya équipe na bino kozwa Super Coupe et puis kozwa coupe ya Tanzanie, kozwa pe coupe ya Azam Confederation et puis kokoma na finale ya Confédération?
Bon, secret déjà ezalaki travail, ezalaki travail. Un bon joueur, toyaki d'abord, toyaki na groupe moko ya bien, toyaki na groupe moko ezalaki, toyaki très concentré, tomipesa na travail, toyeba elo nini tozosala. C'est pour cela na travail et puis na conscience ya bajoueur nyonso nde toremporte bacoupe nyonso et puis tobeti finale ya CAF. Donc eza juste travail et puis kozala sérieux na mosala, yango esaliki tozwa bacoupe oyo nyonso et puis tobeta finale ya CAF.
Kikubwa kilichokuwepo ni kujituma kufanya kazi, kujitolea kwa wachezaji, na pia walikuwa na timu nzuri ambao kila mtu alikuwa anahitaji mafanikio ya timu. Ndio sababu ya mafanikio ambayo wameipata kuchukua nani makombe na pia kucheza fainali ya shirikisho, ni kujituma kwenye kazi na kila mtu kujitolea katika timu nzima, ndio ambao wamewapatia mafanikio kama hayo.
Mechi ya kirafiki kama hii ambako mnacheza wachezaji wa Kikongo ambao wanacheza hapa Tanzania inakupa faraja namna gani, nikimaanisha Wakongo lakini pia Wagana wapo na mataifa mengine, inawapa faraja namna gani?
Epesi esengo nini ko match de gala oyo boki obeta bajoueur congolais na baghanéen, bosangani bino nyonso baprofessionnel étranger, ndenge bobeti match oyo?
Bon, d'abord nde toyei kobeta awa eza d'abord amour. C'est pas que baétranger, baghanéen, bacongolais, non. Tobengisa mpe bamaster oyo bazalaki batanzanien, mais malgré bazwi baempêchement, bon, c'est pas grave. Donc eza match moko ya plaisir, tokokenda bacongé, fallait tobeta mwa match oyo esalaki tomonake toza na bolingo, biso nyonso toza baafricain, faut tozala na bolingo. Donc c'est pour cela tolakisi amour wana. Ghanéen aza te, congolais aza te, biso nyonso toza baafricain. Donc toza na mposa amour wana erégner, Afrique ekende liboso quoi.
No, ilikuwa ni mechi ya undugu tu ya Kiafrika, sio wa Kongo, wa Ghana, wa Kameruni, sijui wa nani, sababu hata wachezaji wengine wa Kitanzania ambao nao walialikwa, sema tu hawakupata nafasi ya kuhudhuria na wao, ya kujumuika na wao pamoja, lakini ni kitu kilikuwa tu ni mechi moja ya kirafiki ya Afrika nzima, sababu ni Waafrika na wote ni kitu kimoja. Walioandaa hiyo mechi ili kuonesha upendo ya pamoja, sababu ni upendo, bila upendo wasingecheza mechi kama na hii. Na hivyo wanaenda likizo, wachezaji wanaenda likizo, so wakaona bora wafanye mechi ya design ya watu wote, kisha baadaye waende likizo.
Yote kwa yote, wanayanga watarajie nini msimu ujao kutoka kwako?
De tout bafanatike ya Yanga baespérer nini de ta part la saison prochaine?
Bon, baespérer kaka no tosala oyo ezali eza travail, donc toza wana mpona kosepelisa bango.
Deuxièmement, na osenga bango lisusu bazala wana mpona équipe na bango, quelle que soit difficulté. J'espère que kolandisa deux coupes d'affilée eza facile te. Troisième, toza mpe capable kozwa troisième, je crois que ezala mpe facile te, eza difficile, mais soki biso kaka bajoueur te na bango so bapousse biso nde bayaka, mwananchi nyonso ayaka sur le terrain. Donc nayebi ke eza impossible te tozwa troisième coupe.
Anachokiomba ni mashabiki wa Yanga kuendelea kusapoti timu yao kama walivyokuwa wanasapoti mwaka jana, mwaka huu na pia mwakani waje hivyo hivyo, ijapokuwa haitakuwa rahisi kuchukua ubingwa mara tatu mfululizo, itakuwa ni kazi ngumu sana, lakini inabidi mshikamano kati ya mashabiki na wachezaji na kujituma na kujitolea pia kwa mashabiki kama walivyofanya kipindi chote hiki ambacho walikuwa wanafanya vizuri. Si haitakuwa rahisi kuchukua mara tatu mfululizo, so ni kitu ambacho ni kigumu, lakini itabidi kujituma, kujitolea na mshikamano kati ya mashabiki na wachezaji kuwasapoti kama hivyo walivyokuwa nao, itawafanya wapate matokeo.
Asante na jioni njema.
Asante sana.
Karibu na maswali mawili tu, samahani. Moja kwa Bangala. Kwanza hongera kwa hiki ambacho amekifanya kwa sababu kimewaleta pamoja. Swali langu la kwanza, msimu umemalizika, lakini pia walimu walizungumza kwamba kumekuwa kuna mahitaji makubwa sana ya timu kutoka nje kwa wahitaji wachezaji wa Yanga kwa kile ambacho amekifanya. Pengine yeye anazungumzaje, anawaambiaje wananchi? Bangala ataendelea kuwepo Yanga ama kuna ofa tayari amekwisha kuzipokea? Lakini pia zipo tetesi juu ya benchi la ufundi pia pengine linaweza likabadilika, kocha mkuu anaweza akaondoka na vitu kama hivyo. Kama mchezaji yuko ndani, atuambie nini maoni yake juu ya haya?
Il dit félicitations d'abord na oyo outi organisé awa, eza eloko moko ya bien, c'est bien vraiment. Et puis sa question est de eza atuni ke na parcours oyo bouti osala, bosali parcours ya bien na Afrique, baéquipe ebele, d'après ndenge bazoyoka barumeur ke baéquipe ebele ya libanda ezoluka bajoueur ya Yanga. Ça c'est un. De deux aussi, entre autres, yo mpe oza parmi barumeur oyo bato bazoyoka ke baéquipe mosusu libanda ezoluka bino, babiloko ya bongo. Est ce que okocontinue kozala kaka na Yanga ou to okokende? Deuxième question eza mpona staff technique. Ayoki ke entraîneur titulaire azokende et puis na staff na ye nyonso mpe bakokende. Est ce que d'après ton avis, comment omoni eloko wana, soki baentraîneur bakokende et puis otika ndenge?
Bon, merci d'abord pour la première question nde alobi toorganiser eloko oyo. Donc j'espère que non na bandelaki yango eza eloko moko mpona bolingo. Quant à moi, soki kocontinue na Yanga ou pas, bon, j'espère que naza na baopportunité ebele, même awa na Tanzanie et même libanda ya Tanzanie, naza na baéquipe ebele oyo baa na mposa na rejoindre bango. Donc naa encore na une année ya contrat na Yanga, mais soki peut-être bamoni ke nakei, bon, bakamwa mpe bakamwa te quoi, parce que vie eza bongo. Donc oyo tosidisi tosali na Yanga, j'espère ke moto nyonso asepeli, basupporter to basepeli. Soki nazwi équipe, nakoki kokende na nga na Yanga. J'espère pas ke na 80% nabeta na Yanga te. Donc 80% eza ya na chance te nabeta na Yanga. Donc na souhaité bango kaka bonne chance. Quant à ya staff technique, bon, coach déjà alobaki, ba ayebisa biso bajoueur déjà ke non, akocontinue sous te. Donc akocontinue sous te, azoluka mpe ailleurs, vu ke asali déjà mingi ya Yanga. Nde kaka toyi toloba tozwi deux coupes, aremerciaki déjà biso bajoueur wana. Sikoyo ekomi kotala ye coach, mpo parce que ye alobaki déjà ke non, azokende, mais on ne sait jamais, parce que non, aprononce te, tozela dernier mot na ye. Mais nga j'espère qu'en 80% nabeta na Yanga te.
Ndio, kuna baadhi ya timu ambazo zinawahitaji akiwemo yeye kwanza. Hata hapa Tanzania pia kuna baadhi ya timu pia ambazo zinamtafuta. Ni kawaida sana kwenye football. Bado ana mkataba wa Yanga mwaka mmoja, ana mkataba wa mwaka mmoja, so ataweza kusalia kuwepo, lakini pia ni maisha pia ya football. 80% anaweza, 80% ni ya kwenda, 20% ni ya kubaki.
Sababu ndio maisha ya football, kila mtu anaangalia wapi kwenye maslahi inaweza ikawa ya zaidi. Wamefanya kitu cha maana ndani ya miaka 2, wamebeba ubingwa, wamecheza fainali, ni jambo la kawaida. Kutokana na kocha aliwahi kwa kocha mwenyewe amewaambia kama aliwashukuru kwa misimu miwili ambao wamefanya vizuri hadi kwenda kufika kucheza fainali, ni jambo la kawaida. Na mwenyewe alikuwa anasema, hata kocha mwenyewe kasema na mimi naweza nikaenda sehemu nyingine kuangalia challenge nyingine, ni jambo la kawaida. Sasa siko kocha mwenyewe ataweka hadharani kama ndio hivyo na mimi naondoka kwenda kuangalia challenge sehemu nyingine basi, lakini ndio maisha ya football ilivyo. Akiwepo yeye Bangala akiwepo, alhamdulillah, sababu ni football, na pia kama hata kuwepo tena pia ni maisha ya football, leo uko hapa kesho uko pale, lakini cha msingi na muhimu ndio hicho wamekifanya. Miaka 2 mfululizo wanachukua ubingwa, wamefika fainali ya shirikisho, ndio hivyo.
Asante.
Asante sana.
Asante sana.